Sera ya Tanzania ya kujenga uchumi wa viwanda itafanikiwa ikiwa juhudi za maksudi zitaelekezwa katika kuimarisha ushirikiano wa karibu na nchi nyingine za kikanda ili kukuza teknolojia, biashara na kupeana uzoefu. Taarifa ya mwanahabari wetu Rajab Chwaya yafafanua.
Ushauri huo umetolewa na Profesa Benoit Charlie Fox kutoka Chuo Kikuu cha Masuala ya Science cha ESG ICAM cha nchini Canada wakati akizungumza kwenye mhadhara wa wazi ulioandaliwa na Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM jijini Dar es Salaam. Profesa Charlie Fox ambaye amesifu hatua zilizochukuliwa na Tanzania kufanya mabadiliko ya muda mfupi kwa kujenga dhamira ya kujituma kwa wananchi wake kwa kufanya kazi kwa bidii, amesema ushirikiano anaozungumzia sio wa kushindani bali wa kuchochea kasi ya mabadiliko kuelekea kwenye maendeleo ya kiuchumi.
A key part of an economy, and Tanzania will have to collaborate between businesses that are implementing in Tanzania. But not only that, they will need also to collaborate with other countries that share the same issues surrounding them.
Naye kaimu mkuu wa kitivo cha bima na hifadhi ya jamii wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM Dr. Kadida Mashaushi amesema nia ya mhadhara huo ilikuwa ni kutoa elimu kwa umma kupitia ushirikiano uliopo kati ya chuo hicho na nchi nyingine katika kukuza uelewa juu ya masuala mbalimbali ya maendeleo.
Ni kwamba sisi Chuo cha Usimamizi wa Fedha, moja ya majukumu yetu muhimu ni kuendeleza utafiti, na kwa maana ya utafiti ni shughuli mbalimbali ambazo zinakusudia kuongeza elimu kwa ujumla.
Rajab Chwaya, Channel 10.